Watu wa Kigoma mjini, nawapenda sana watu wa Kigoma mjini. Naomba mnishike mkono tuvuke pamoja kwenye hili. Na ushuhuda huu nautoa leo hii kwa mara ya kwanza, naomba nimtambulishe kwenu, muwe mnamjua hata mke wangu. Mwisho wa siku nikivivuruga na yeye. Unataka kuongea kidogo? CCM oye! Huyu ndio mke wangu, tumehangaika naye sana zaidi ya miaka 9, tunahangaika huku na huku kutafuta maisha. Kwao ni Ujiji, ni Mmanyema. Niliamua nioe nyumbani ili tukivurugana turudi hapa hapa, wazee wasuluhishi. Mke wangu wasalimie kwa uchache, niko kazini, mume wako hapa. Hapa ndio tunatafuta kura, bila hawa hatutoboi.
CCM oye! Mama Samia mitano tena! Baba Levo oye! Madiwani oye! Nashukuru sana na Kigoma mmejitokeza kwa wingi sana. Tuna furaha sana kuona hapa. Mama zangu ni shikamoni sana, wadogo zangu mambo zenu. Huu ni mwaka sahihi wana Kigoma kuhakikisha tunachagua kiongozi mwenye mapenzi ya dhati na Kigoma yetu. Mimi sio mwongeaji sana, lakini na historia fupi sana.
Mko mnamchanganya ndugu yangu, wape story fupi.
Na story fupi sana. Mwaka mmoja nyuma tuliongeza viwanja kadhaa na nyumba kadhaa hapa Kigoma.
Ndio.
Nikamuuliza mume wangu, kwa nini unawekeza sana Kigoma na kati sasa hivi tupo Dar es Salaam? Jibu lake lilikuwa Kigoma ni nyumbani, lazima niwekeze nyumbani. Hii inamaanisha namna gani ana uchungu wa maendeleo na Kigoma yetu. Wana Kigoma tunatakiwa tumchague kiongozi ambaye atatupambania kwa shida na raha.
CCM oye! Basi mke wangu usije ukalia.
Tunaombeni kura zenu kwa Mama Samia, tunaombeni kura zenu kwa Baba Levo, mgombea wa ubunge.